Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hujasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pata wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kuweka wazi na kuonyesha kwamba kama vile amechukizwa juu ya mama mzazi wa Diamondplatnumz kuzungumza kauli ya kusema kwamba yeye haoni faida wala umuhimu wa kuwa na namba za simu za mama mzazi wa Zuchu, lakini vile vile amezungumza kusema kwamba haoni faida na umuhimu wa kuwa karibu na mama mzazi wa Zuchu, na ni kutokana na kwamba yeye sio shabiki yake, lakini vile vile haoni umuhimu wowote ule wa kuwa karibu naye kwa sababu hawana biashara yoyote ambayo anafanya baina ya hao, licha ya kuwa anafahamu ya kwamba Zuchu ni msanii bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa maana kwamba tayari wameshatengeneza familia baina ya mama mzazi wa Zuchu lakini na mama mzazi wa Diamondplatnumz. Lakini kubwa zaidi ni kwamba anafahamu ya kwamba Diamondplatnumz bana na Zuchu wana mahusiano. Sasa kwa nini amekuwa ni mtu ambaye kama vile anakanusha hivi kuwa kwamba haoni umuhimu kuwa na ukaribu na mama mzazi wa Zuchu wakati anafahamu ya kwamba Zuchu na Diamond bana wana mahusiano tena ya kimapenzi, na mpaka kufikia hatua Diamondplatnumz bana siku ya juzi kuweka wazi kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu baada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na maana kwamba mama mzazi wa Diamond alishindwa kuyaona hayo, kuona kwamba Diamond anakuja kuunganisha familia mbili hizi, kwa maana kwamba familia ya mama mzazi wa Diamond lakini vile vile familia ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa Zanzibar. Kwa hiyo haya yote imeonekana kama vile ya kuyaona mpaka kufikia hatua ya kuzungumza kauli kama hiyo ambayo imeonekana kama vile amemkataa hivi mama mzazi wa Zuchu bana, na kusema kwamba haoni faida wala umuhimu wa yeye kuwa na namba za simu za mamake na Zuchu kwenye interview ambayo amefanya. Lakini vile vile alizungumza kusema kwamba haoni umuhimu wala faida wa yeye kuwa karibu na mama mzazi wa Zuchu, kwa maana kwamba yeye sio shabiki yake. Na ifahamike kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa bwana, huyu ni nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu. Kwa hiyo huende kawa labda mama mzazi wa Diamond angekuwa anamsupport kwa namna moja au nyingine katika kazi ambazo anafanya, lakini vile vile imeonekana kwamba kama hakusupport kile ambacho anakifanya mama mzazi wa Zuchu na kusema kwamba yeye kwanza sio shabiki yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimeleta mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba kama mama yake na Diamond anajisikia sana na kumkataa mama yake na Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, lakini vile vile kukataa mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiingilia sana mahusiano ya mtoto wake Diamond, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana Diamond wanawake wa kuoa? Lakini tulisikia kipindi fulani hivi mama mzazi wa Diamondplatnumz bana Bi Sandra aliweka wazi kusema kwamba Zuchu bana sio mwanamke wa Diamond, kwa maana kwamba amfai Diamond kuwa katika mahusiano naye, kitu ambacho kinamfaa mwanadada Zuchu ni kuendelea kuwa mfanyakazi wa Diamond, hicho ndicho ambacho kinamfaa, lakini sio kuwa na mahusiano na Diamond. Kwa hiyo pia ilionekana kwamba bado anatengeneza dharau kwa mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kuonekana kwamba yeye hapendi kumuona Zuchu akiwa na Diamondplatnumz akiwa anatoka kimahusiano. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kuleta hisia nyingi sana kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile bidada Zuchu anakataliwa hivi na mama mzazi wa Diamond. Endapo kama anayaona haya, basi ni bora afanye mambo yake, kwa maana kwamba aondoke pale Wasafi ili aweze kufanya kazi binafsi, kwa sababu amekuwa kama vile akinyanyasika, lakini yeye mwenyewe bado anaendelea kujiweka kwa mama mzazi wa Diamondplatnumz ambaye kama vile inaonekana kwamba amsupportive mwanadada Zuchu kuwepo pale Wasafi. Kwa hiyo haya yote ambayo anafanya mama mzazi wa Diamond kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha dhahiri ya kwamba hamtaki mwanadada Zuchu kuendelea kuwa pale Wasafi bana, mpaka kufikia hatua sasa kuingia kwa mama yake mzazi na kusema kwamba haoni umuhimu wala faida wa yeye kuwa na mahusiano ya karibu na mama yake na Zuchu, lakini vile vile haoni faida yeye kuwa na namba za mama yake na Zuchu, na ndio maana hata Instagram amemunfollow, kwa maana kwamba hakumfollow. Hata ukipita kwenye ukurasa rasmi wa mama mzazi wa Diamondplatnumz bana wa Instagram utaona hakumfollow mama mzazi wa Zuchu, lakini yeye mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa bana kwa ukarimu tu amemfollow mama mzazi wa Diamondplatnumz kuonesha kwamba kama vile anamheshimu kwa sababu mtoto wake yupo chini ya mtoto wake Diamondplatnumz, kwa maana kwamba wao wanapata riziki kupitia Diamond ambaye yeye amemzaa. Lakini yeye mama mzazi wa Diamond anaonekana kwamba kama vile aoneshi ile respect kwenye familia ya mwanadada Zuchu. Lakini kubwa zaidi ambalo watu wamelizungumza ni kwamba anachukia kuona Diamondplatnumz akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Kitu ambacho anataka ni kwamba Zuchu awe tu mfanyakazi wa Wasafi, lakini sio mpenzi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kitu ambacho yeye anachukia kwa sababu kumekuwa na maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu kuwa aendani na Diamond. Lakini ingine ni kwamba Zuchu amekuwa akimloga Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda. Lakini vile vile kubwa zaidi ni kwamba Zuchu anamnyonya pesa Diamond kwa sababu familia ya Zuchu ni maskini. Kwa hiyo uwepo kwa Diamond ni sababu kubwa sana ya kumfanya Diamondplatnumz kuyumba kiuchumi, kwa sababu ni mtu Ambaye anakuwa akimnyonya pesa. Ni mambo ambayo yanafanya kupelekea bibie Bi Sandra bwana, mama mzazi wa Diamond Platnumz, kukanusha au kukataa kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana. Lakini sasa tunaona siku ya leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo zinaenea juu ya mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Kopa kumjibu mama yake na Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba haoni umuhimu wa yeye kuwa na ukaribu naye. Kitu ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu ni kwamba kwanza amewataka waandishi wa habari waache kuzungumza habari ambazo zinawakosanisha, kwa sababu kile ambacho kinaripotiwa na kueleza kwamba mama mzazi wa Diamond alizungumza kuweka wazi kusema kwamba haoni umuhimu wa kuwa karibu na mimi kwa sababu Diamond na Zuchu ndio wao wanafanya kazi. Sasa yeye atakuwa karibu na mimi kwa lipi? Hilo naomba kwanza mlifahamu. Lakini vile vile kitu ambacho naomba mlifahamu ni kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, msiwe ni watu wa kuchochea chochea masuala ya ugomvi, kwa sababu watu wapo kwenye toba bwana, wanafunga ili kumcha Mungu wao, na mimi ni mtu mzima hivi sasa. Kwa hiyo kuanza kuzozana kwa mitandao ya kijamii juu ya mambo ambayo hayana mantiki yoyote, kiukweli mimi nachukizwa sana. Ndio maana kuna siku nishawahi kuzungumza kusema kwamba natamani kumuondoa Zuchu pale Wasafi ili niepukane na fedhea ya kuzungumzwa sana, kwa sababu wakati Zuchu hayupo pale Wasafi hakukuwa na maneno yote ambayo yananikuta mimi, nilikuwa naishi tu maisha yangu. Lakini hivi sasa naonekana mimi maskini, naonekana najikomba komba kwa Diamond, na hii ni kutokana na Zuchu kuwepo pale Wasafi. Lakini yote ni kwamba baadhi ya waandishi wamekuwa ni watu ambao wakizungumza taarifa ambazo zinapelekea kuleta uchochezi wa vurugu mimi na Mama Diamond, japokuwa mimi na respect juu ya mama yake na Diamond, kwa sababu nafahamu ya kwamba mwanae ndo anafanya mwanangu kuendelea kuishi katika swala zima la yeye kupata umaarufu na kuendelea kupambania ndoto zake. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye kama vile naleta heshima sana, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kiukweli hata mimi kinaniumiza sana. Kama ni kweli amezungumza kauli kama hii ya kuonekana kwamba kama vile mimi najipendekeza kwake, basi mimi niseme tu namshukuru Mungu juu ya yote. Lakini kitu ambacho mimi nakizungumza ni kwamba niko katika swala zima la kutengeneza heshima yote, na ndio maana hata siku nilizungumza kusema kwamba sina tofauti wala mgogoro wote mimi na Mama Diamond, kwa sababu naheshimu watoto zetu hapo pamoja. Kwa hiyo siwezi kuleta huu mjadala wa kuleta mimi uchochezi wa kugombana mimi na yeye, kwa sababu nafahamu ya kwamba watoto zetu wanafanya kazi pamoja. Ndipo kama sisi tutakosana, basi sidhani hata kama wao katika swala zima la kazi wataifanya kazi kwa usahihi, kwa sababu wao sisi ni wazazi wetu, na amini wao sisi ni wazazi wao, kwa maana kwamba wao ndo wanafuatilia yale ambayo sisi tunayafanya. Ndipo kama itaonekana sisi tunaonesha picha mbaya katika swala zima la kuanza kuzozana kwa mitandao ya kijamii, hata wao sidhani kama wanaweza kufanya kazi kwa usahihi. Na ndio maana nimekuwa nikitunza sana heshima yangu mimi na Mama Diamond, na hata juzi kati hapa nilikuwepo hapo nyumbani kwao, tulikuwa anapaka piko, na kama kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii nadhani kila mtu aliziona. Sasa kama tungekuwa na mgogoro au maneno ya malumbano mimi na Mama Diamond, ningeweza kwenda nyumbani kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa tukipuuzwe, kwa sababu mimi ni mtu mzima na siwezi kuanza kuzozana kwa mitandao ya kijamii. Hata kama ni kweli anazungumza hayo mambo, basi anazungumza kwa upande wake, na wala hamtosikia hata siku moja mimi nikamjibu kuonesha kwamba kama vile nadharau kile ambacho amekizungumza, kwa sababu nafahamu ya kwamba mwanae anamfanya mwanangu kupata umaarufu. Ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa kuonesha respect kwa mama yake na Diamond juu ya kile ambacho kinaendelea, na kuwataka waandishi wazungumze taarifa za kweli juu ya haya ambayo yanaendelea baina yao, kwa sababu wao ndio wanaleta uchochezi kutokana na wao kuonekana kwamba hata kama hawana ugomvi, lakini ule uchochezi ambao unaendelea basi unaweza kusababisha kupelekea kuleta mtafaruku baina ya wawili hao. Nadhani kwamba hiki ambacho nimekizungumza mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Kopa kuwataka waandishi wawe na ripoti habari za kweli ili kuvunja ule mtafaruku baina yao na kusema kwamba mama mzazi wa Diamond na yeye ni watu ambao wanaheshimiana sana. Nadhani kwamba yuko sahihi juu hiki au amekuwa ni mtu ambaye anajitengenezea tu mazingira ili mama yake na Diamond ashushe ile hasira yake, Zuchu endelee kuwa pale Wasafi, waendelee kumnyonya. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope enjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zilikuwa na trend Bio Media. Kwa hiyo naomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama kengele. Itakuwa sana kwa mfululizo habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.